Head coach wa Simba Sports Club. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Wana Lunyas, wanyama wakali kutokea mwituni pale of course Kariakoo, vijana ambao of course wamekuwa katika kiwango bora sana, na coach Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao wanahusudiwa sana na ni vipenzi vya kwanza vya mashabiki wa Simba Sports Club. Wakati unapigwa mchezo ilikuwa dhidi ya of course JKT Tanzania pale katika dimba la KMC Complex cha Mwenge, walitandika mabango mengi sana ambapo kimsingi ni mabango ambayo yalikuwa yanaonyesha kumuhitaji ama kuendelea kumuhitaji kocha Fadlu Davids, na hapana shaka ziliibuka tetesi ama fununu za kwamba kocha Fadlu Davids anahitajika na klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Of course ni kwa ofa kubwa ambazo zilikuwa mezani, na kama unavyojua maisha ya makocha lakini pia wachezaji ndani ya vilabu yamekuwa ni unpermanent, yani si maisha ambayo kusema ni ya kudumu, ni kwa vile tu kama ambavyo nafahamu of course timu ikiwa wakati mwingine inafanya vizuri kwa vilabu ambavyo vimejipata kiuchumi kama vile vilabu vya magharibi, wanao uwezo wa kumchukua mchezaji, wanao uwezo wa kumchukua kocha wa aina yoyote wanaomhitaji kutoka katika ukanda huu wa kusini, hususan kusini huko mwa jangwa la Sahara ambapo vilabu vingi ni maskini, yani base yao ama capacity yao kifedha iko chini, hawana tunasema ile economic strength yao iko chini sana. Na so far so good ni kwamba kiko ni kitu ambacho kinafahamika, ni kitu ambacho kiko wazi. Tukizungumzia qualities, tukizungumzia of course exposure, tukizungumzia vitu vingi, tunazungumzia wale watu magharibi, nchi mfano Ivory Coast, Ghana, nchi ambayo of course Burkina Faso, nchi zile ambazo zimeendelea zimekuwa mbali sana, Nigeria so far ziko mbali sana kimazingira ya kiuwekezaji, lakini pia ya quality ya wachezaji. Yani wachezaji ni bora, wamelelewa katika misingi ya soka kwa kiasi kikubwa.